Sasa kule hakuna pesa ile mlikuwa mnaona mkulano ya mbeleni, ati kitu ndogo unapata huyu lete hii, ati ukisupply ka kitu ati unalipwa mara 10. Hiyo nimemaliza. Mambo ya wizi huko nimefunga. So saa zingine ndio unasikia huku mbio mbio, kelele, matusi, nini, uongo kwa governor amefanya, governor amesema, nini, anatukazia. Sasa nyinyi mlinituma huko nikaza mambo ama niwacha mambo ikae vile ilikuwa? Si mlinituma nikakaze? Yes. Sasa watu unajua mbeleni walikuwa wamezoea hii kitu ati unapatanga pesa ikiingia kwenye hiyo serikali, pesa ya kurudi kwa mwananchi hakuna. Because pesa inakuliwa huko ndani inakuishia huko. Unapata ati tu contract ya sijui kutengeneza kabarabara hivi hapa ya Maram, unapata ati ni milioni 6, 6 million kutengeneza kabarabara ya kilomita 3 ama 2 na ni Maram. Hiyo kabarabara saa hizi mimi ninatengeneza na shilingi 400,000, 400,000. Sasa yes. Nimesema hakuna, ndio mnaona saa zingine unasikia ati governor amefanya hili kelele hii huku hivi, lakini mimi nimeambia watu nyinyi ya hapa mimi msijali, ninyi pigeni story and then huko semeni uongo yenu, leteni matusi, lakini hii mlango hivi funguo ya kuingia kwenye pale tunaweka vitu ya mwana Kiambu hakuna tena. Hiyo semeni kwa heri. Wana Kiambu wanadhika, niwaulize, huyu jamaa amesimama hapa, mimi mliona nilikuwa ninapambana na Wetangula akiwa pande ile, ama ni aje? Mimi nilikuwa ninapambana na Orengo akiwa pande ile. Mimi nilikuwa napambananga mpaka na Amos Wako. Nimepambana mpaka na akina Murkomen. Nimeongea na kushindana na watu wote wenye wanazungumza kila mahali. Ama ni aje? Sasa hii watu wanajifanya tu kupiga piga kelele hapa Kiambu ndio watashindwa na nitashindwa na kuongea nao. Hii hapa hakuna mtu anaweza kunishinda debate mimi. Hiyo watu wakisema ni siasa, mimi najua nimepiga kama nimekanyanga juu ya meza kule kwa Senate na nikapitisha maswali miswada mikubwa. Lakini hapa kwenye hii kaunti yetu ya Kiambu na kiti ya governor, hii ni kiti ya manager ama ni aje? Na ni kiti ya mtu mwenye ametulia na umekalia na unajua ya kwamba sasa ni mipango ya kikazi ama ni aje? Na kutumia hapa hapa hii akili ama ni aje? So sasa hii watu wengine wanaona ati governor amenyamaza, wanafikiri ati mimi ni mjinga. Wanafikiri ati wamekuwa juaji sana, wanashinda huko ati kwa ma WhatsApp, wanatuma tu clip, sijui nini, sijui nini. Na niwaambie wanadhika, serikali yenu ile mlitupatia kazi, tuko imara. Tuko imara, sawa sawa. Ile mtego yenye nimekataa kuingia, kuna watu wamekuwa wanaenda huko kuuza fununu, kuuza uongo, wanafikiri ati na mimi nitaingia hapa sasa tuwe tunapiganga fununu pamoja. Huwa anapiga hiki alafu isemekane sasa kaunti yote ni kelele. Sawa sawa. Nikasema hii mdomo mimi najua kufunga. Sawa sawa. Hii ni mara yetu wana Kiambu. Huwezi kufanya kazi na uwe kazi kila siku yako ni kupiga tena kelele. Sawa sawa. Hawa ma MCA mnaona tuko nao hapa na ni wengi. Kama ningewaita wangekuja wengi. Majority MCA wengi sana ni wazuri. Sawa sawa. Lakini kuna wachache wenye wamefikiri pale ati mtu alitumwa na wananchi kwenda kufanya ngoma ndio upate hizi. Sawa sawa. Hiyo mimi nilikataa. Niliambia mtu kama wewe umechaguliwa na watu wako umefikiri wamekupatia nafasi ya kuja kutengeneza pesa, rudi kwa wananchi. Waambie ile kitu ulikuwa unataka ama ni aje? Yes. Mtu lazima tukae vile inavyofaa. Sawa sawa jamani. Huyu governor hakuenda pale kwa siasa. Mimi haja yangu ni siasa, nimechapa miaka 10. Sina haja na siasa. Nataka tushikane tufanye kazi peke yake. Hivyo tu. Na mimi niwasaidie na nimsaidie hata yeye, nimpatie nini? Nimpatie hizo mashini akuje ajengee watu. Mimi sitasimama kiti ya MCA ama sio ukweli jameni? Sasa mimi sio mbishani wa MCA. MCA ni rafiki yangu, anafaa kukua mwenzangu kufanya kazi. Kwa vile sasa pale tukienda tutembee pale kupeleka siasa itakuwa namna gani jameni? Sawa sawa. So mimi naomba tafadhali, wakati tunaenda pale, kila MCA mimi nimemwambia na nimewaambia hapa, majority 80% ya MCAs ni wazuri. Wachache nataka kuambia tu wakubali turudi kwa laini ya kufanyia wananchi hivyo tu, tufanyie wananchi kazi, tuache mambo mengine. Siasa itafika 2027, tuko na miezi 6 full ya kuchapa siasa. Ama nyinyi mnasemaje wana Kamenu? That's the way it is. Mimi siasa ikifika wakati huo nitakuja hapa niwaambie sasa mmeona kazi imekuwa namna gani ama ni aje jameni?